Utabiri unasema nyinyi watu wawili ni lazima muje kukutana. Yaani namaanisha ili hayo matatizo yenu ya kudumu kwenye mahusiano yakae vizuri, ni lazima mshiriki tendo la ndoa. Na ndiyo maana nikauliza ni nani yako huyu?
Wewe mwanamke, mbona mwenda wazimu sana? Hadi muda huu hujamaliza kuosha gari. Ni muda gani unaosha gari?
Lakini mume wangu nilikuwa na kazi ndani.
Yaani gari moja unaosha masaa 3. Hivi ingekuwa magari mawili ungeosha kwa muda gani? Unanichelewesha, unajua nataka kwenda kuonana nani? Changamka, naingia ndani nikitoka ushamaliza. Shetani barazuli, mimi sitaki kuona hapo.
Wanagombana kisa mapenzi, wanatengana kisa mapenzi. What is love? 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 What is love?
Mwandola, mwanangu, kipi kilichofanya utoke kule ndani? Ujue nataka nione na huyu ninayemhudumia. Je, ataniacha?
Unanikosea adabu, unanivunjia heshima mama. Yule si kijana kama mimi tu mama.
Wewe nakukosea adabu kivipi? Kwa nini? Maana upo tayari wewe kutembea na mama yako?
Nchiyo ntata amelelo ameloka itana jankini nzinzi anantuna afolokagwa tikufa mafafa ngongode dunketa nkidi nzapa nchinyengeme ventu ventu ventu. Hii ni ishara mbaya sana kwa huyu kijana, na hichi kivuli cheusi, hili ndio tatizo. Ningeweza kumsaidia, lakini ndo hivyo tena, aniamini kabisa. Ewe mizimu ya mababu na mabibi, naombeni muweze kuwasaidia hawa watu.
Kwa maana yeye na anaojiita mama yake, hivi vivuli ndivyo vinavyowatesa na kamwe hawatoweza kudumu kwenye mahusiano mpaka hii laana ya kivuli cheusi kiweze kuwatoka. Na njia sahihi ni wao wawili waweze kukutana, kwa sababu nguvu zao zitatoka maradufu na watakuwa hapo huru. Yopa mama angira bangu oh, angira bangu oh, angira bangu oh, angira
Yusra,